Hi, this time it's your teacher. I'm Teacher Othman. Alright, today's lesson, this one is passive voice. Topic mpya ambayo inaitwa passive voice. Tunaanza leo topic yetu mpya ni passive voice. Passive voice means kauli tendewa. Tuliangalia active voice. Active voice ni kauli tendaji. Active voice ni hali ya kutenda, kauli tendaji. Ina nyakati 12. Tuliangalia jinsi ya kusema nina, nili, nita, right? Nitakula, nilikula, huwa naelewa, right? Nimekuwa niki. So today tunakwenda kuangalia topic yetu katika hali ya kutendewa. Niliambiwa, amesafirishwa, ataambiwa, nimeajiriwa. So hii sasa inaitwa passive voice, kauli tendewa. So topic yetu ni passive voice has 8 tenses, ina nyakati 8. Right, kama kawaida the main tenses in English are 3. Tense kuu katika Kiingereza ziko tatu ambao ni present, past and future. Right, tuliangalia katika active voice, katika present ziko 4, past ziko 4, katika future nazo ziko 4. But in passive voice, kwenye present ziko tatu, kwenye past zipo tatu, future ziko mbili. Ukijumuisha unapata 8 tenses, ziko 8, right? So tutakwenda kuangalia moja baada ya nyingine kama tulivyoangalia katika mfumo wa active voice. So tutaangalia pia katika mfumo wa passive voice, mfumo ule ule. Kawaida huwa tunaangalia positive form, mfumo wa maelezo, and negative form, right? Na negative ndani yake kuna maelezo, maswali na majibu. This one is tense number 1. As I told you, passive voice katika hali ya present ziko tatu ambayo ni simple present tense. The second one is present continuous tense, right? Wakati uliopita endelevu. And the third one, ya tatu katika hali ya present ni present perfect tense, right? Hizo ni tense tatu ambazo zinapatikana katika hali ya present. So this one is the first one, simple present tense, wakati uliopo wa kawaida. Simple present tense huwa inaleta maana jinsi ya kusema katika active voice huwa na. In passive voice huwa inaleta maana huwa nafanyiwa kitu fulani, huwa ninafanyiwa kitu fulani. So today tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema huwa kinafanyiwa kitu fulani au huwa nafanyiwa kitu fulani. Huwa naambiwa kinatengenezwa, chakula huwa kinapikwa vizuri na dada yako, right? Watoto huwa wanafundishwa vizuri na mwalimu wetu, wafanyakazi huwa wanalipwa vizuri ndani ya nchi yetu. So, kama unataka kujua jinsi ya kusema huwa anafanyiwa kitu fulani au huwa kinafanyiwa kitu fulani, let's dive in a lesson. Passive voice, right? Tense number 1 ambayo ni simple present tense. This one is passive form, mfumo wa maelezo. As I told you, tutakwenda kuangalia mfumo wa maelezo pia na negative form, mfumo wa kukataa, jinsi ya kusema huwa asifanyie kitu fulani, huwa akiandikwe. So that will be next lesson. So ili kuelewa somo letu kuelekea katika passive voice, kwa sababu passive voice ni kidogo complicated, kama ukipata mfumo hauko sio rafiki, ni ngumu kidogo. So hapa tumerahisisha ili tuweze kufahamu passive voice mifumo yake kwa wepesi. Tuna active first, tutaangalia tense yetu katika active, tutaangalia active kwa sababu tushazielewa active ziko vipi, then tutakuangalia hapa chini, tutakuangalia passive, mfumo wa passive voice jinsi ulivyo. So active voice kama kawaida tuna statement form here, mfumo wa maelezo, and this one is question form, mfumo wa maswali. Mfumo wa maelezo, jinsi ya kusema huwa na. Katika active huwa nakula, huwa nafanya kitu fulani. So huwa nafanya kitu fulani, huwa tunatengeneza sentence yetu kwanza na personal pronoun or noun, kiwakilishi nafsi au jina, and then tunachukua kitendo katika present verb, right? I go, huwa naenda, we speak, they come, huwa anafanya kitu fulani. So katika mfumo wa maswali kawaida huwa tunaanza na do or does, then personal pronoun or noun, right? Katika I, you, then they, we start with our do, he, it, tunaanza pale na neno does. And then kama kawaida tunachukua kitendo katika present verb, right? Do you go? Do we go? Does he come? Huu sasa ni mfumo wa active voice. So now tunakwenda kuangalia our main point, somo letu husika ambayo ni passive voice. Point yetu kuu ambayo ni passive voice, tense yetu namba 1. Huku katika active tushajua, ila tumerahisisha ili kufahamu. Katika hali ya active voice kawaida huwa tunaanza na mtendaji, right? Mfanya jambo.
Ni huyo hapo, huwa tunaanza na mfanyaji tendo. Lakini katika passive voice huwa tunaanza na mtendewaji, yule anayefanyiwa tendo. Kwenye active tunaanza na mfanyaji, I go, huwa naenda, right? Lakini katika passive voice tunaanza na mtendewaji, iwe jina au kiwakilishi. So we start with the personal nouns or noun. Tutaanza na kiwakilishi nafsi au jina, lakini jua huyo unaanza naye, huyo ni mtendewaji, huwa anafanyiwa kitu chenyewe, right? Huku ni simple present tense kama unavyoona, lakini kwa chini huu ni mfumo wa present continuous tense, lakini kwenye passive voice umebadilika kuwa ni simple present tense, right? So I na am, you na they are, he na it is. Jua tunaanza na mtendewaji, mtendewa kitu fulani, mfanyiwa tendo, right? Baada hapo tunachukua kitendo kwenye past participle verb. Past participle verb. Mfumo ni present continuous tense, lakini katika passive voice mfumo umekuwa ni simple present tense na kitendo chake huwa tunachukua kwenye past participle verb. Kitu cha kuzingatia, huwa tunaanza na mfanyiwaji tendo, right? And then kama katika kawaida tili tunaenda kimfumo taratibu wa tense. Mfumo wa tense utapangiliwa katika hivyo. Huu ni mfumo wa simple present tense, mfumo wa passive voice, mfumo wake ni huu katika simple present tense. So tutasema I am called, ninaitwa. I am called, ninaitwa. We are taught, huwa tunafundishwa. They are called, wanaitwa. They are they, pia they ni vitu au kama ni watu ni they, kama ni wengi they, pia kama ni vitu ikiwa vingi we use they. They are sold. It is made, huwa kinatengenezwa. Note that, zingatia kwamba tunaanza na personal pronouns or noun, tunaanza na yule mtendewaji, mfanyiwa kitu, mfanyiwa jambo, then I na am, you na they are, he na it is, then kama kawaida we take a past participle verb, right? But umeshasoma contraction, right? Ufupisho, I na am, am, you na they, your, were, their, she na it, his, she's, its, right? So this one is question form. So kama unataka kuuliza swali jinsi ya kusema je, huwa kinasafirishwa, je, huwa ninaambiwa, je, huwa kinatengenezwa, kuuliza swali katika passive voice we use it this way. Kama kawaida mfumo wetu wa present continuous tense, basi tunapeleka katika hali ya maswali, right? Mfumo wa hali ya maswali kama unaofahamika, tunaanza na am, are or is, lakini hii swali la kumuuliza katika hali ya kutendewa, kwamba ile swali la kumuuliza katika swali katika mfumo wa kutendewa, kufanyiwa jambo. Am I, je, mimi huwa nafanyiwa kitu fulani? Am I called? Je, inaitwa? Are you called? Je, unaitwa? Right? Are you called? Je, unaitwa? Are they sold? Je, vinanunuliwa? It is transferred? Je, kinahamishwa? Right? Is it written like this? Je, huwa inaandikwa kama hivi? So hivyo ndivyo jinsi ya kutengeneza passive voice katika mfumo wetu wa maelezo. Huwa anafanyiwa kitu fulani na maswali yake, je, huwa inafanyiwa kitu fulani katika hali ya kutendewa. So now let's look examples ili kupata kufahamu zaidi. Number one, the English language is much spoken by the students. Kiingereza huwa sana kinazungumzwa, Kiingereza huwa kinazungumzwa sana na wanafunzi huu ambao have keenness to know it, wana bidii ya kukijua, right? Kanuni nyingine katika passive voice huwa tunatumia by baada kitendo chako, right? Pale mbele unaita by na, right? The most items are sold by customers on June. Bidhaa nyingi hununuliwa na wateja on June, right? Katika mwezi wa Juni. So tunatumia by kuleta maana na hatutumie with or and, no, we see by, we use by here, right? So the English language is much spoken by the student. Huwa kinazungumza sana na wanafunzi who have keenness, ambao wana bidii. Keenness or effort ni bidii, right? Who have a keenness know it, ambao wana bidii ya kukijua, right? So the question, are you taught English by Teacher Othman, right? Je, huwa unafundishwa Kiingereza na Teacher Othman? The answer kama kawaida huwa tunajibu kwa ufupi, yes I'm, ndio huwa unafundishwa Kiingereza Na Teacher Othman. No, I'm not. Hapana, huwa sifundishi lugha ya Kiingereza na Teacher Othman. Right, number two. The exam is done weekly. Mtihani huwa unafanywa kila wiki, right? The question is the exam done weekly at your school? Je, mtihani huwa unafanywa kila wiki shuleni kwenu? Yes, it's. Ndio, huwa unafanywa kila wiki shuleni kwetu. No, it isn't. Hapana, mtihani huwa ufanywe kila wiki katika shule yetu. That's for today. This is how we say, this is how we write, and this is how we speak. So practice, you know how to speak and write. So tumejifunza jinsi ya kusema huwa anafanyiwa kitu fulani. Ni tense yetu number 1. So the next lesson will be negative form, mfumo wa kukataa au kukanusha, jinsi ya kusema siitwi, haiandikwi, asafirishwi, hawaajiliwi, right? So don't miss that lesson. Thanks a lot for being with me.